Sasa unajua mimi napenda kutembea section mingi za Kenya. Najua Kenya napenda kutembea section mingi. Sasa nikakuwa natembea natembea, nikiangalia ma university vile zinaendelea.
Mm.
Nikiangalia hivi nikaona kuna orientation. Inaitwa orientation ama education? Inaitwa aje? Orientation. Inaitwa aje?
Orientation kitu najua.
Oh, 1.1 orientation.
Mm.
Sasa
Mm.
hebu puzzle. Sasa nilikuwa natembea hapo, Oxford University iko wapi?
Mm.
Oxford University, mimi nilisoma Oxford University inapatikana Thika. Sijui Thika ama wapi. Oxford University inapatikana wapi?
Eh, nasikianga iko USA.
Hakuna, Oxford University iko Thika.
Nasikianga iko Thika.
Oxford University iko Thika?
Iko wapi?
Sasa iko Thika. Sasa vile nilifika hapo
Aha. Eh.
nikaona orientation zinaendelea.
Eh.
Orientation zinaendelea.
Mhm.
Sasa
Mm.
nikaona wanaitwa mafreshers ama akina nani, sijui.
Ah, wanaita sijui fresha.
Wanaitwa aje? Fresher.
Eh, eh, eh.
Sasa nikaona nafanyiwa orientation ndani ya sio tent sasa. Ilikuwa orientation ndani ya greenhouse.
Mm.
Imagine greenhouse.
Si tent.
Greenhouse.
Eh.
Kwa sababu nilifika hapo kwa greenhouse nikaona nafanyiwa hapo ndani orientation.
Eh. Eh. Eh.
Orientation inaendelea.
Eh.
Nikajiuliza kwa nini orientation inaendelea ndani ya greenhouse.
Eh.
Nikajiuliza, oh, kumbe hao ma first years ni ma cash crops.
Wa Nyandarua?
Unajua maana ya cash crops?
Eh.
Nyanda?
Nyandarua.
Cash crops za Nyandarua.
Mm.
Hapo sasa nikajiuliza, sasa hapo orientation sasa hao ma first years ni ma cash crops.
Eh.
Niambie types of cash crops.
Hata sijui.
What type of cash crops?
Miraa, miraa.
Achana hiyo. Cash crop ya kwanza ni carrot.
Eh.
Cash crop ya pili
Mm. Na miraa si cash crop.
achana na miraa.
Eh.
Miraa sio cash crop. Cash crop ya pili ni cucumber.
Eh. Oh. Mm.
Cucumber.
Mm.
Unajua maana ya cucumber?
Mhm.
Ya tatu,
Eh.
cash crop ya tatu inaitwa rosecoco.
Mm. Eh?
Ndio maana sasa nikaona, unajua ma first years si umeshikanisha na mimi, hebu puzzle hiyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikaangalia hivi,
Mm. Mm.
kuna mtu alikuwa ananiuliza mimi nasoma course gani.
Mm.
Nikamwambia mimi sisomi, lakini mimi nilisoma course theta.
Mm.
Course theta inamaanisha
Mhm.
teaching high institution through appearance. Mimi nasoma course theta.
Oh. Mhm.
Sasa nilikuwa naambia hivi, hebu puzzle.
Mm. Eh.
Sasa kuna watu wakaniulizia ulizia tu maswali.
Eh. Mm.
Unajua ma first years wengine wanakuanga hatari kabisa.
Mm. Mm.
Wanakuanga productive kabisa.
Mm.
Kuna first year mwingine nasikia vile alikuwa amefanyiwa orientation akaingia ndani ya hostel.
Mm. Mm. Mm.
Kasikia ndani ya hostel kuna maneti zinakuanga huko.
Mm.
Maneti ziko huko.
Mm.
Sasa
Eh.
si neti ilikuanga hapo jioni sasa.
Mhm.
Kaingia ndani ya neti.
Mhm.
Neti inasaidia nini? Kazi ya neti ni nini?
Kazi hiyo.
Sasa asubuhi akaamuka, haikuwa neti. Mwanaume. Asubuhi aliamuka ikakuwa impregnated net.
Ah.
Impregnated net.
Chineke.
Sasa jiulize, ali impregnate net. Eh? Sasa ona vile ma freshers wana behave.
Eh?
Sasa ikakuwa hivyo tukamaliza.
Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa ikaishia hapo.